Habari zenu ndugu zangu, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na siku ya leo nataka nikupe elimu na nikuelekeze njia nzuri ambayo inaweza kukusaidia wewe kumuondoa jini mbaya aliyokuwepo kwenye mwili wako ama aliyokuwepo nyumbani kwako. Tunapoishi katika majumba yetu tunaishi na majini wabaya, wengine wanajua, wengine hawajui, hawana elimu kama hizi. Lakini pia kupitia elimu zangu siku ya leo nitakuelekeza kwamba jini mbaya akiwa nyumbani kwako utajuaje, na jini mbaya akiwa kwenye mwili wako utajuaje. Lakini pia nitakuelekeza namna ya kuweza kumuondoa na kumfukuzia mbali kabla hajakuletea madhara, na hata kama ameshaanza kukuletea madhara, basi ili madhara hayo yaweze kuondoka katika mwili wako. Ieleweke, majini kama nilivyoshawahi kusema, majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Sasa leo nakuelekeza namna ya kuwafukuza majini wabaya ili wasilete shida na kukusumbua katika maisha yako. Kuna watu ambao wanapata tabu sana, wanateseka sana. Kuna watu ambao kila wakilala wanaota wanakabwa, na wengine imefikia hatua hawajalala kabisa, wanakabwa wakiwa wanaona. Na watu wengine, nini utajua kwamba umekabwa na jini ama aliyokukaba ni jini? Jini huyu anaitwa, yupo jini mmoja ambaye anayewasumbua watu wengi sana, ambaye jini huyu anakuwa anakukaba, anaitwa jinamizi. Ni aina ya jini ambaye unapokuwa umelala ama umepunzika, anakuja anakukaba, na anapokukaba, kwa sababu jini huyu ni jini mwenye nguvu sana, unahisi mwili wako wote umepoteza nguvu na unakuwa kama mtu ulioganda. Na unapokuwa anakushika jini kwa muda mrefu, unakuwa unajitahidi kupiga makelele, lakini sauti yako haitoki. Na kwa nini unapiga kelele? Unapiga kelele kwa sababu anakuwa amekukaba kwa kiwango ambacho unahitaji msaada, na unapiga kelele lakini unakuwa sauti yako haitoki. Na inakuwa sauti haitoki kwa sababu amekukaba kwa kutumia nguvu ya hali ya juu. Na vitu hivi vinaanza kama ndoto, lakini jini huyu akikutawala bila kufukuzwa kwa muda mrefu, anakuwa anakukaba kabisa na mwenyewe unakuwa haujalala. Na hii inakuja kukuletea madhara. Na unapokuwa na jini huyu amekutawala kwa muda mrefu, unapata magonjwa ya aina mbili makuu. Magonjwa ya kwanza unayoyapata, unakuwa unapoteza kuona macho na unapoteza nguvu, mwili unakuwa unauma. Unapoamka mwili wako wote unauma, kuanzia uti wa mgongo, viungo vyote vya mwili vinauma. Vinauma kwa sababu jini huyu anapokuwa amekukaba, anakuwa yuko ndani yako wewe, yani hakukabii kwa nje. Sio kwamba ni kiumbe kinachokuja kinakukaba, hapana, ni kiumbe kinachoingia ndani ya mwili ndio kinakukaba, na ndio maana unakuwa umebanwa kwa kiasi kikubwa sana. La kwa hiyo ugonjwa unaathirika kwa kupata ugonjwa wa kutoona macho vizuri, na mwili wako unakuwa unakufa ganzi na unauma, viungo vinauma kana kwamba una kazi ngumu uliofanya. Ukianza kuona dalili hiyo, ukaenda kujua hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba ndani ya mwili wako unatawaliwa na jini mbaya, hasa huyu jini niliyokuambia kwamba anaitwa jinamizi. Lakini jini huyu pia inakwenda mbali, jini huyu pia anasababisha ugonjwa wa pressure. Endapo kama akitawala kwa muda mrefu bila kumtoa, anakusababishia ugonjwa wa pressure ya kupanda ama pressure ya kushuka. Na hizi pressure zinakuwa hazisikii dawa. Unaumwa ugonjwa wa pressure, ukifika hospitalini unapimwa, unakuwa wewe pressure yako iko juu, lakini unapewa dawa, pressure imeng'ang'ania juu, haitaki kushuka. Muda mwingi sana inakuwa pressure inakusumbua, na ndio maana unahisi mwili wako unachoka, unahisi moyo wako unakwenda mbio, kwa sababu huyu jini anakuwa yuko ndani wako na kusababishia matatizo. Lakini sasa kama unapata matatizo hayo na tayari ulikuwa haujajua nini kinachokusumbua, ukawa unatumia dawa na dawa hazikuponyeshi, sio dawa za mitishamba, sio dawa za kizungu za hospitali, bado unakunywa na hauponi hiyo pressure ya kupanda ya kushuka, elewa huyo ni jini. Na dalili ambazo nilizosema ni hizo: unajiona umechoka, viungo vyote vinauma, moyo unakwenda mbio, unapata kama wasiwasi usio wa kawaida, unakuwa kama mtu anataka kukimbia, unapata wasiwasi kama kuna kitu kinakutisha, kama unataka kuweuka. Ukiona hivyo, ukaenda kujua huyo ni jini mbaya anayekusumbua, ambaye jini huyo asili yake ni jini wa kutumwa, ni jini wa kichawi. Jini huyu anayekaba watu usiku ni jini anayetumwa na wachawi, ni jini ambaye anaweza kunuiziwa na akaagizwa kuja kukukosesha raha na amani na kukuletea magonjwa hayo niliyokuwa nimeelekeza. Sasa hiki ninachokuelekeza sasa ndio kitu kinachokwenda kumuondoa na kumfukuza jini huyo. Nini unachotakiwa kufanya? Nisikilize vizuri. Kitu cha kwanza unatakiwa kutafuta jiko la mkaa jipya ambalo halijatumika. Nunua jiko la mkaa ambalo halijatumika, alafu nunua mkaa. Nunua mkaa angalau vipimo viwili kwa ajili ya kuweza kulikoleza jiko hilo. Lakini utanunua kitu kinaitwa buni. Buni utainunua ile buni, alafu utanunua na chumvi ya mawe. Ukishanunua chumvi ya mawe na buni utavichanganya pamoja, alafu utanunua na baruti. Utanunua na nini? Na baruti. Utachanganya pamoja chumvi ya mawe, baruti na buni, changanya pamoja. Halafu ukimaliza hapo, chukua maji ya mto unaotembea, halafu nunua kisu kipya. Ukishanunua kile kisu, umekusanya package hiyo vitu nilivyokuelekeza, umekusanya jiko jipya la mkaa, umechukua mkaa angalau vipimo viwili, Umenunua buni, umenunua sukari ya mawe na baruti, uchanganye pamoja huo mchanganyiko wa baruti, sukari, chumvi ya mawe pamoja na buni, changanya hiyo. Alafu chukua na maji yanayokimbia, maji ya mto yanayokimbia, chota ndoo moja kubwa. Siku ya Jumanne fanya kitu kifuatacho ndani ya nyumba yako pale unapoishi. Koleza jiko la mkaa. Kama ni mtu unayemiliki chumba, washa chumbani kwako. Kama ni mtu unayemiliki nyumba, yani sio mpangaji, washa kwenye nyumba yako pale nje. Kama una fensi, washa ndani ya fensi yako kwenye kizingiti cha mlango. Ukishalikoleza lile jiko limekolea vizuri, unachotakiwa kufanya ni kununua na chungu. Kwenye hiyo package ya vitu vya kununua, nunua na chungu kikubwa, alafu kiweke kile chungu juu ya ule moto uliokolea vizuri. Wacha chungu kipate moto, alafu chukua buni iliyochanganywa baruti na chumvi ya mawe, kuwa unanuia huku unachoma, unasema kuanzia leo mimi fulani bin fulani nimemtoa jini huyu anaonisumbua kwenye mwili wangu na kwenye nyumba yangu, kama ni jini wa kichawi, kama ni jini wa kutumiwa, kama ni jini niliyemkumba njia panda au sehemu yoyote, kuanzia leo nimemuondoa. Choma ile mulika nani, weka hivi ule mchanganyiko wote wa buni, chumvi ya mawe pamoja na baruti, weka kwenye chungu. Kuwa kama unakoroga, utakuwa kama vinalipuka hivyo, usijali hiyo, koroga koroga koroga. Cha msingi tu weka mbali vitu ambavyo vinaweza kushika moto. Koroga koroga huku unatia nia. Ukishatia nia wakati tayari umekoroga, chukua kile kisu kipya ulichonunua, kichomeke kwenye jiko lile la mkaa. Chomeka kisu kile huku unatia nia kwa lengo la kumuondoa jini huyo, na unaimbilizia kumfukuza na kumuondoa jini huyo kwenye mwili wako na nyumbani kwako na katika maisha yako. Na kama ni jini wa kulogwa, ametumwa na mwanamke na mwanaume, unatia nia. Ametumwa wa bara na mtu wa pwani, unatia nia. Ametumwa na mtu kabila lolote, unatia nia. Ukishamaliza hapo, chukua yale maji uliochota ya mto, zimisha lile jiko kwa kulimwagia maji mpaka ule mkaa wote uzime. Chungu kile kiondoe, alafu chukua kile kisu nenda kaweke chini ya uvungu wa kitanda chako. Ukishafanya hivyo, yale maji mengine yaliyobakia, ile buni, baruti pamoja na ile chumvi ya mawe, ule mchanganyiko wake ulioungua mpaka umekuwa mkaa, changanya kwenye maji, nyunyiza kuzunguluka hiyo nyumba yako. Ukishafanya hivyo, na kuhakikishia jini huyo hautomuona tena. Kafara hiyo inafanywa siku ya Jumanne kuanzia asubuhi mpaka mwisho wake ni saa 4. Asubuhi mpaka saa 4 uwe tayari umeshafanya kafara hiyo, na ninakuhakikishia jini huyo ambaye aliyokukaba, anayekuwa anakukabakaba hautomuona tena. Na kwa kuondoka kwa jini huyo sasa, unaanza sasa kwenda kwa waganga au kwa mtaalamu kuchukua dawa au hospitali kuchukua dawa za kuweza kutibu tatizo ulilokuwa nalo. Sasa ukitumia dawa za pressure, pressure utapona. Ukitumia dawa za mitishamba kwa kutibu pressure, pressure yako itapona, kwa sababu yule aliyokuwa anasababisha hiyo pressure anakuwa hayupo. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, nimekupa elimu ya namna ya kupambana na jini huyu mbaya anayekaba watu usiku, ambaye anasababisha ugonjwa wa pressure. Jini huyu ni mbaya kwa sababu anasababisha ugonjwa wa pressure ya kupanda na ya kushuka, na anaweza kusababisha hata ugonjwa wa stroke. Ndio maana nasema tusimchekee, fuateni hivyo nilivyomielekeza, msidharau, fuateni kwa muongozo. Lakini kama kwa sababu haya ni maelezo, unataka kupata elimu ya kuongozwa vizuri kwa hatua, fanya mawasiliano nami Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika. Namba yangu ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nikukaribisha ufike nyumbani kwangu Tanga Segera, njia panda, katika nchi ya Tanzania, uje niweze kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.